Suala la kusoma Qur'ani liko katika dhima ya kila mzazi, si dhima ya walimu wa chuoni tuliowapelekea alafu tukawadharau. Walimu wa chuoni wanatusaidia sisi Waislamu kutufundishia watoto wetu. Sasa jaza yetu tunaifanya ni kuwadharau watu walimu wa chuoni. Leo mwalimu wa chuoni hana hadhi katika ulimwengu huu, hasa katika jamii yetu hii hana hadhi mwalimu wa chuoni. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama, mbora wenu ni yule ambaye wajifunza Qur'ani alafu akaifundisha. Sasa wewe umeshindwa kumfundisha mtoto wako Qur'ani, ukamchukua ukampeleka kwa mwalimu, pesa ya mwezi shilingi 2000 ya kushinda kwenda kumpelekea, wakati shilingi 2000 wewe ukipewa asubuhi tu, au ukimwomba mtu hebu nigee hii pesa akakupa 2000, utaambia yako nigee 2000 mimi kwa nini mtoto? Lakini mwalimu wa chuoni yeye ni mtoto, na hata kuipeleka huipeleki. Mtume asema watilawati alquran, wafundisheni watoto wenu kufanya nini? Kusoma Qur'an. Leo watoto wetu tunawakimbiza kusoma Qur'ani. Mtoto akifika darasa la 6 chuo ndio basi. Unategemea kweli huyu ndo aje waladu salih yad'ula? Kweli mtoto huyu aje akuombee dua, umekufa hapa asimame hapa kuswalie wewe? Si rahisi. Si rahisi Waislamu. Na ni sisi tunaokwenda, tunaoshirikiana na baadhi ya walimu wa skuli ambao hawajui Qur'ani. Hatujui kwamba mtoto tutakapomlea vizuri akaifahamu Qur'ani, hata ya skuli yatawepesika. Jana mmepewa kesi mbaya kabisa kwamba mwalimu umefika wakati wa swala anawazuia watoto kwa sababu wako tuition kwenda kuswali. Tumefika hapo Waislamu. Waislamu tunasema au waladu salih yad'u lah, lazima tuufundishe huyu. Na suala la kumfundisha, tumfundishe kumjua Mola wake, kumjua mtume wake.